Utafiti wangu unaitwa kwa Kiswahili, tajaribu kutafsiri kwa Kiswahili, unaitwa sababu za watu kupendelea matumizi ya dawa za kienyeji au za kitamaduni katika kutibu kuvunjika kwa mifupa, au kwa lugha ya kigeni tunasema the reasons for the patronage of for the use of traditional bone setting as the alternative treatment for bone fractures. Yeah. Utafiti huu niliufanya kati ya mwaka 2017 na 2021, kipindi kama cha miaka 4 hivi. Utafiti huu nilifanya katika sehemu mbili tatu hivi. Nilifanya sehemu kubwa niliyofanyia ni Muleba, Kagera kule, lakini vile vile nilifanyia wilaya ya Karagwe na sehemu ya wilaya ya Mwanza mjini. Lakini kwa ile wanaita pilot, wakati naanza ule utafiti nilifanyia hapa Dar es Salaam Magomeni. Nilifanya utafiti huu kwa sababu ya masomo, shahada yangu ya tatu, shahada ya udaktari katika anthropology ndio isababisha nifanye utafiti huu, lakini kitu kilichonisukuma kufanya utafiti huu ni tukio hilo, tukio kabla ya mwaka 2016, sorry, 17. Mwaka 2016 nilikuwa katika utafiti mwingine huko Muleba, na kwa bahati mbaya nilipata ajali pamoja na rafiki yangu, rafiki yangu sana, pata ajali nikampeleka hospitali yule rafiki yangu katika hospitali inaitwa Kagondo, akiwa amevunjika mguu, yani umevunjika kabisa ule mguu kwenye ugoko pale umevunjika vipande viwili. Kwa hiyo huyu rafiki yangu alilazwa pale wiki 2, na huyu rafiki yangu ni msomi, ni mwalimu tena mkuu wa sekondari. Lakini mimi nilipoondoka, yani nilimfikisha hospitali nikaondoka. Baada ya wiki moja mbili nikasikia kwamba ametoroka, ameenda kwa mganga au tabibu wa kiasili. Sasa nikawa najiuliza maswali, hivi unawezaje kutoka hospitali ambapo kuna facilities zote nzuri za matibabu ya kisayansi uende kwenye matibabu ambayo hayana sayansi, hayana uthibitisho wowote? Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya muda si mrefu, labda miezi 6 7, yule mtu aliweza kuwa amepona kabisa ule mguu na anatembea mpaka leo anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo ilinifanya nipate ile hamu ya kujua ni kitu gani, kwa nini watu wanapendelea kutoka katika matibabu ya hospitali kwenda katika matibabu ya kiasili. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu iliyoni push kufanya utafiti huo. Yeah, kwa hiyo nilipoanza tu, yani nilipopata hiyo wazo ndio nikapata kwamba hiyo ndio itakuwa wazo langu la kufanyia shahada ya udaktari na ndio ilikuwa shahada yangu, ndio utafiti niliofanya kwa shahada hiyo. Utafiti huu niliukusanya kwa njia nafikiri mbili. Kwanza kuna ile ya kuona, kwa sababu nilitembelea vile vituo vya hawa matabibu wa kienyeji, lakini nilifanya utafiti huu kwa kuwahoji wale kwanza matabibu wenyewe, pili wagonjwa hao wahanga wa ajali hizo zinazovunja mifupa, labda mgongo, miguu, mikono na kadhalika. Kwa hiyo niliwahoji wagonjwa, nikahoji wale waganga wenyewe au matabibu, na vivyo nikafanya observation, nikawa naona vitu vinavyoendelea pale. Kwa hiyo ndio njia nilizozitumia katika kufanya utafiti. Hawa watu niliwapata watu hawa kwa kutembelea vile vituo wanapotibiwa. Na walikuwa ni wa aina mbili. Kwanza kuna wale niliowakuta katika vituo wanatibiwa pale, maana kwa mfano yule wa Muleba pale ametengeneza kama kituo cha afya ambapo watu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania wanafika pale kwa ajili ya matibabu. Wanaweza wakakaa hata mwezi mmoja, miwili, mitatu mpaka watakapopona. Lakini vile vile yule huyo tabibu wa kiasili ana daftari la register. Wagonjwa wanaokuja pale anawarekodi pamoja na namba zao za simu na sehemu wanazotoka. Kwa hiyo nilikuwa natumia kile kitabu kuangalia zile namba za simu na kuwapigia wale wagonjwa ambao wameshapona, ambao ningeweza kuwafikia labda wako maeneo ya jirani, labda Muleba, Biharamulo, Karagwe. Kwa hiyo niliweza kuwafikia, kuweka nao appointment au kuwahoji kwa simu ilikuwaje, wakawa wananieleza experience yao katika Kutafuta matibabu ya hizo fracture. Huu utafiti nilikuwa ni ile kitaalamu wanaita ethnography, kwamba unaenda unaishi sehemu ile na kuangalia vitu vinavyofanyika. Kwa hiyo mimi nilitumia miezi 6 kufanya utafiti huu. Of course sio kwamba nilikuwa nakaa pale muda mrefu, muda wote, lakini nilikuwa at least nikienda nakaa kama mwezi, naangalia kinachoendelea, labda nikikuta mgonjwa naondoka, narudi kumfuatilia kuona maendeleo yake yakoje na kujua kama ana improve au bado yuko vile vile. Kwa hiyo nilitumia kama miezi 6 kufanya utafiti huu. Maswali makuu niliyokuwa nayo katika utafiti huu ilikuwa ni kwanza, ni kwa nini watu au wale wagonjwa niliowakuta pale wamependelea kuja pale kuliko kwenda hospitali. Na in fact kwa bahati nzuri nafikiri nilihoji wagonjwa 107. Ni wagonjwa wawili tu ambao hawakuwa wamefika hospitali. Wengi walikuwa wanatoka hospitali ndio wanaenda kule, yaani wanaanzia hospitali wanaenda kwa tabibu wa kienyeji. Kwa hiyo nilikuwa nawauliza ni sababu gani zinazowafanya wao watoke hospitali waende kule. Hiyo ilikuwa ni swali la kwanza. Swali la pili ilikuwa ni je, kwa wale ambao wametibiwa hospitali kwa muda baadaye wakaja kutibiwa huku kwenye matabibu wa kiasili, je, ni wapi anaona kwamba anapata improvement, anapata uponyaji wa haraka? Kwa hiyo ilikuwa ni baadhi ya maswali ambayo nilikuwa nawauliza, na wengi walikuwa wananiambia kwamba walipoenda kwa huyo tabibu wa kiasili, kwanza uponyaji ulikuwa unafanyika haraka sana. Yaani mtu kule hospitali anamwambia angepona baada ya miaka 2, hapa ananiambia nimetumia miezi 6, miezi 7, nimerudi kwenye shughuli zangu. Lakini vile vile nilikuwa nauliza kuhusu gharama za kule hospitali na za huku kwenye kutibiwa kwa kutumia matabibu au dawa za kiasili. Na ilikuwa ni mchanganyiko wa mawazo. Kuna walioonyesha kwamba kutibiwa kwa kiasili ni gharama ndogo, lakini wengine walionyesha kwamba ni gharama kubwa zaidi ya kule hospitali. Kwa mfano, kuna watu ambao walikuwa na bima za afya ambao wangeenda hospitali wakatibiwa kwa kutumia bima zao na bila any no additional cost, bila gharama nyingine za ziada, lakini wakaacha hiyo wakaenda kule ambapo wanalipia. In fact sio kwamba wanalipia, ila wanatoa kama sadaka. Yaani hakuna price, hakuna bei kwamba ugonjwa huu bei yake ni hii. Ila waliniambia gharama inakuja kwamba ile kukaa pale muda mrefu inamfanya aingie gharama nyingi. Kwa mfano atakuwa na mtu wa kumhudumia, inabidi ya kodi chumba afanye. Kwa hiyo gharama zinaongezeka zaidi kuliko angekuwa kule hospitali. Kwa hiyo gharama ilikuwa ni mojawapo ya swali langu kwamba labda inawezekana wanaondoka hospitali kwa kukimbia gharama, lakini imeonekana kwamba hata gharama za kule bado ni kubwa sometimes kupita hata zile za kule hospitali. Matokeo katika utafiti huu niligundua vitu kadhaa. Kwanza ni kwamba matibabu ya kiasili bado yana nguvu, na yana nguvu kwa sababu matokeo yanaonekana. Yaani mtu anatibiwa, anapona, unamuona. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini vivyo nikagundua kwamba matibabu hayo sio kitu cha kuisha leo wala kesho. Kwa sababu wakati nafanya utafiti kupita library na wapi kwenye maktaba, niligundua kwamba kuna kipindi utabibu wa kiasili ulikuwa umeambatanishwa na, especially kipindi cha ukoloni, ulikuwa umeambatanishwa na uchawi, witchcraft. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kisichotakiwa, na ndio maana neno le ushenzi ulianzia pale. Kwa hiyo lakini pamoja na kupigwa vita kiasi hicho, bado huo utaalamu bado umeendelea kuwepo, maanake ni kitu kinachotakiwa. Kwa kiasili kitu ambacho hakitakiwa kinaisha chenyewe, lakini huu umeendelea kuwepo kwa miaka nenda rudi, pamoja na kwamba hakuna shule, hakuna kitu kinachosababisha labda kurithisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine, lakini bado huo utaalamu umeendelea kuwepo na umeonekana ni wa manufaa. Na kitu kingine ni kwamba Tofauti na watu wengi wanavyofikiria kwamba watu wanaokwenda katika kutafuta matibabu hayo ya kiasili aidha ni watu ambao hawana elimu moja, pili ni watu ambao hawana kipato, na tatu ni watu ambao wanakaa mbali sana na hospitali. Lakini nimegundua hivyo vitu vyote ni kama vile havifanyi kazi katika mazingira haya, kwa sababu miongoni mwa wagonjwa wengi niliowakuta pale kwa hao wanaotafuta matibabu hayo kwa njia za kiasili ni wasomi kabisa waliobobea. Lakini pili, si watu ambao hawana kipato, ni watu wenye kipato chao, wengine wana bima zao za afya, lakini wameacha matibabu kule wakafuata haya matibabu ya kiasili. Lakini tatu, si kwamba watu wote wanaokuja pale kwenye matibabu ya kiasili kwamba ni watu ambao hawawezi kufika hospitali. Maana kuna sababu inayotolewa kwamba wengi ni wale watu ambao wanakaa mbali na hospitali za kisasa. Lakini nilichogundua ni kwamba asilimia karibu 99 ya wagonjwa niliowakuta pale au wanaoenda kwenye kutafuta matibabu hayo wameanzia hospitali. Maana yake kwamba wanakaa mbali na hospitali sio sababu, kwa sababu ameshakuwa hospitali zaidi ya mwezi mmoja, zaidi ya mwezi miwili, ile ametoka pale ameenda kule. Kwa hiyo sababu kwamba wanaokwenda kutafuta matibabu yao ni wanaokaa vijijini au sehemu ambazo hazina hospitali si kweli. Hayo ndio mambo matatu niliyoyagundua. Mapendekezo yangu kufuatana na ule utafiti niliyofanya na vile vile kutokana na machapisho mbalimbali niliyoyasoma wakati naendelea kufanya huu utafiti ni kwamba kuna kitu kinaitwa integration, kuunganisha matibabu ya kiasili na matibabu ya kisasa. Kwa sababu kwa mfano hawa watu matabibu hawa wa kiasili wameanza kuintegrate. Kwa mfano mtu akiwa amevunjika mguu hawezi kwenda kwa yule tabibu wa kiasili bila kupita hospitali, kwa sababu atamwambia nahitaji kuona x-ray yako ili niweze kuona ule mpangilio wa mfupa wako ulivyo. Kwa ile ni integration tayari. Ameingiza aspects za kisayansi katika matibabu yake. Yaani sio kwamba tu anatibu kutoka hewani. No, anataka ile picha ya x-ray, angalie ule mfupa umevunjika kiasi gani, aweze kuunyosha kwa vipi. Kwa hiyo nafikiri jinsi tunavyokwenda labda ingebidi kuwepo na kitu kama referral katika sehemu zote mbili. Labda mgonjwa akishindikana kupona hospitali, wamwambie bwana, hapa tumeshindwa, jaribu isiwe mambo ya siri. Maana hata nilivyokuwa nahoji baadhi ya manesi au wafanyakazi wa hospitali, hata wagonjwa wenyewe nakwambia, mimi bwana wamenitibu hospitali, wakaniambia lakini wewe hebu nenda kajaribu kule kwenye matibabu ya asili. Hamwambii officially, lakini anamwambia kwa pembeni. Nafikiri hiyo official kwamba aweze kwenda kule na mganga wa kiasili akishindwa amwambie bwana, mimi nimeshindwa, urudi hospitali. Isiwepo ile kama vile ukinzani kwamba ukishaenda huku usirudi huku, ukienda huku usirudi huku. Iwepo integration. Na nimeona katika baadhi ya nchi nyingine kwenye machapisho niliyoyasoma wameshaanza, kwa mfano Nigeria, Ghana, mtu anaweza akatoka hospitali akaenda kwa tabibu wa kienyeji au wa kiasili, na akatoka kwa tabibu wa kiasili akaenda hospitali bila matatizo yoyote. Yeah. Mapendekezo mengine nafikiri ni kuwezeshwa tu kwa hawa waganga matabibu wetu wa kiasili, kwa sababu kwanza hawana uwezo mkubwa sana labda kuweza kuwa na vifaa vingi vingi na nini. Vile vile mazingira yao bado mengine hayatoshelezi, kwa sababu mojawapo ni kwamba wao hawachukui gharama za matibabu. Mara nyingi anakwambia mgonjwa ukija labda nipe shilingi labda 50,000 au 10,000 au 20,000 kufuatana na ulizonazo, then ukishapona wewe utajifikiria. Kwa hiyo huwezi kutegemea kwamba hospitali inaweza, kama ni hospitali au kituo cha afya kinaweza kaendeshwa kwa zawadi. Hiyo ni moja. Lakini pili, jinsi ya kurithisha hiyo knowledge kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine. Kwa mfano wengi niliowahoji ni kwamba wanasema hii skill ya kutibu ni ya kifamilia, yani ya ukoo fulani.
Sio kwamba ni trade ambayo inaweza ikafanyika na kila mtu, hapana. Ni lazima iwe ndani ya familia, na ndani ya familia hiyo si kila mtu anaweza akafanya. Inabidi yule baba au mama ambaye anafanya hiyo amchague mmoja wapo wa watoto wake kwamba mimi nitakurithisha huu utaalamu. Sasa hicho kitu kina kwa maisha tulionayo sasa hivi ni kama kinaondoa huo utaalamu kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Kwa sababu gani? Kwanza, watoto wanakwenda shule, wanakaa huko kwenye shule za boarding, vyuo nini, hawarudi nyumbani. Kwa hiyo baba anakosa ule muda wa kumrithisha mtoto wake. Lakini pili, wengi wanaorithishwa ni wale waliobaki kijijini ambao hawana income nyingine yoyote. Kwa hiyo unakuta kwamba inaonekana ni kazi ya watu waliopoteza mwelekeo. Kwa hiyo nafikiri of course hii natoa ushauri kwa wale wa matabibu wetu wa kiasili kwamba wasichague kwamba mimi namrithisha huyu peke yake, arithishe familia nzima, na ikibidi waweze kurithisha hata watu wengine kutoka sehemu tofauti. Sio lazima awe mtu wa ukoo wake, yaani isiwe kwamba ni kazi ya ukoo au kazi ya familia, iwe kazi ya public. Mtu yote ambaye anahitaji anaweza akajifunza, na kwa jinsi hiyo nafikiri huo uzoefu au hiyo skill haiwezi kupotea, itaendelea kuwepo na kusaidia watu wengine kwa vizazi vingi vinavyokuja.